Usifanye hivi baada ya kuachwa au kuachana na mpenzi wako. Hivi leo ikitokea mpenzi wako ama mke wako amekuacha, utachukua maamuzi gani? Najua kila mmoja ana jibu lake, ila kila mtu atachukua maamuzi kulingana na uwezo wa kuhimili mabadiliko. Sawa, mnapendana sana. Ni kweli unamfahamu sana. Mmekuwa wote, ni kweli mmesoma wote. Nakubaliana na wewe kuwa wewe ndio mwanamume wa kwanza kumfahamu huyo dada. Ila nakuhakikishia inaweza kutokea mkaachana akakuacha, maana mambo hubadilika. Epuka mambo yafuatayo pale mnapoachana na mpenzi wako uliyempenda. Namba 1. Usitafute mpenzi mwingine ili umkomoe mpenzi wako. Wengi hudhani wakiingia kwenye mahusiano mapya atapata faraja iliyopotea. Ndugu yangu, kumbuka utapata maumivu mara mbili. Usifute kumbukumbu zenu za nyuma. Wengi hudhani kufuta picha ndiyo kusahau au kumsahau aliyekuacha. La hasha, kuachana kupo, mnaweza kurudiana. Jipe muda. Namba 3, usilipize kisasi. Najua ni kawaida kuumia pale unapoachwa tena ukiwa hauna hatia. Mara nyingi kulipiza kisasi hukupelekea kupata aibu pia na kukushusha heshima. Namba 4, usitoe siri zake. Usitoe siri zake, usiweke wazi mabaya yake na madhaifu yake. Hii inaweza kusababisha usiaminike kwa watu, hasa marafiki zako. Wataamini kuwa siku mkikosana utaweza kuweka mabaya yao na siri zao hadharani. Namba 5, usifanye mabadiliko makubwa kwenye maisha yako. Wengine huamua kuacha kazi, kuhama makazi na hata kubadilisha mawasiliano. Usifanye hivyo. Hii haitakusaidia chochote. Mwisho wa sehemu ya kwanza. Usisahau kufuatilia sehemu ya pili ya makala hii. Usiache kusubscribe kwenye chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata makala kama hizi.